Taarifa nyingine ni kwamba waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi anasema kuwa mwanawe Leslie alitekwa nyara na mkurugenzi wa idara ya ujasusi Noordin Haji. Muturi anasema kuwa Haji alikiri kumteka nyara mwanawe kwenye simu alivyopigiwa na Rais William Ruto kumuuliza ikiwa anajua aliko Leslie Muturi na kumwagiza amwachilie Leslie papo kwa hapo. Mwanahabari wetu David Muthoka anaangazia tukio hilo la kuogofya la mwezi Juni mwaka uliopita.
Siku mbili baada ya waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi kushtumu serikali kwa kutokomesha utekaji nyara wa Wakenya, akiwemo mwanawe Leslie aliyetekwa nyara na kuachiliwa siku moja baadaye mwezi Juni mwaka uliopita, Muturi amemwaga mtama zaidi kuhusu kutekwa nyara kwa mwanawe. Katika taarifa ya kurasa 3 aliyoandika katika kituo cha polisi cha Kilimani leo mchana, Muturi amepasua mbarika na kusema wazi kuwa mwanawe alitekwa nyara na mkurugenzi wa idara ya ujasusi Noordin Haji. Muturi akisema ana uhakika kuwa ni Haji aliyemteka nyara mwanawe, kwani Haji alikiri kufanya hivyo alipopigiwa simu na Rais William Ruto aliyetaka kujua mwanawe Muturi Leslie yuko wapi. Muturi anasema alikuwa amemwendea Rais William Ruto Ikulu Jumapili ya tarehe 23 mwezi Juni mwaka 2024 akitaka msaidie kupata mwanawe aliyekuwa ametekwa nyara akitoka katika eneo moja la burudani lililoko Kilimani, Nairobi usiku kuamkia Jumapili hiyo, kwani maafisa wengine wote wa ngazi za juu serikalini walikuwa wameshindwa kumsaidia. Alipokuwa akipiga simu hizi, Muturi anasema alikuwa na uhakika kuwa mwanawe alikuwa mikononi mwa serikali na haswa NIS, kwani marafiki wake walimwambia hivyo. Kati ya maafisa anaosema walishindwa kumsaidia kabisa licha ya kuwapigia simu mara kwa mara ni mkuu wa polisi wakati huo Japhet Koome, ambaye Muturi anadai alimwambia mara mbili kuwa mwanawe hakuwa ametekwa nyara na polisi bali na wahalifu waliotaka kumwibia gari. Afisa mwingine anayedaiwa kupigiwa simu na Muturi ni katibu katika wizara ya usalama Raymond Omolo, ambaye kulingana na Muturi anasema alimwambia kama tu Koome kuwa anashuku mwanawe alikuwa amechukuliwa na wakora wala sio serikali. Maafisa wengine ambao Muturi anasema aliwapigia simu na kuwatumia arafa ila hawakuchukua simu zake wala kujibu ni mkurugenzi wa idara ya upelelezi DCI Mohamed Amin, mkurugenzi wa idara ya ujasusi NIS Noordin Haji, pamoja na mkurugenzi wa kitengo cha kupambana na ugaidi ATPU Said Kiprotich Mohamed, licha ya mwanawe kutekwa nyara na watu waliokuwa kwenye gari lililoshukiwa kutumiwa na ATPU kwenye operesheni mbalimbali. Baada ya kutopata majibu yanayostahili, Muturi anasema alimtumia rafa Rais Ruto akimjuza yaliyomfika mwanawe ila hakujibu pia. Muturi anasema baada ya kukosa jibu la rais mara ya kwanza, alimpigia simu waziri wa usalama wakati huo na naibu rais sasa Profesa Kithure Kindiki na kumwambia yaliyotukia, na Kindiki akaahidi kuongea na Haji. Muturi anasema Kindiki alimpigia simu dakika 15 baadaye na kumwambia ameongea na naibu wa Haji aliyemweleza kuwa NIS haijamchukua mwanawe. Akiwa ana uhakika kamili kuwa NIS ndiyo iliyo na mwanawe, Muturi anasema alimtembelea Rais Ruto Ikulu na kumwambia yanayoendelea, ikiwemo hatua yake ya kumtumia Ruto arafa usiku wa manane. Muturi anasema Ruto alimpigia simu Haji, ambapo Haji alikiri kuwa ndiye aliyemzuilia mwanawe Muturi Leslie. Muturi anasema Ruto alimwagiza Haji kumwachilia Leslie mara moja, na saa moja baadaye Leslie alipiga simu kusema kuwa amewachiliwa. Ufichuzi huu ukijiri wakati wandani wa Rais William Ruto wanataka kumwondoa ofisini kwa kukemea utekaji nyara. Muturi amesema kuwa haogopi chochote.
I would just say, bring it on. Eh? At my age, I'm not the kind of person to respond to some of it is really very perfunctory statement made by fairly inexperienced politicians. I think they are not worthy my response. So If anybody thinks that I don't know what I'm doing, then they are up for a rude shock.
Huku waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi akisema kuwa hatishiki na haendi popote. Macho yote sasa ni kwa wandani wa Rais William Ruto bungeni wanaotaka kumpeleka nyumbani kuona iwapo wataanzisha mchakato huo. David Muthoka, NTV, kutoka kituo cha polisi cha Kilimani, Nairobi.